Hospitali ya Metropolitan Nairobi imekanusha madai kwamba ilizuilia mwili wa mgonjwa aliyefariki hospitalini humo mwaka jana na kuipa familia yake wakati mgumu kwa takriban miezi 3. Hospitali hiyo inadai iliachilia mwili wa marehemu Titus Theuri mnamo Januari tarehe 7 baada ya maafikiano kuhusu mpango wa malipo ya malimbikizi ya bili ya takriban shilingi milioni 7.3. Familia hiyo hata hivyo imeilaumu hospitali hiyo kwa masaibu iliyopitia hadi kufikia wakati wa mazishi ya mwenda zake yaliyofanyika Ijumaa iliyopita.
Miezi 3 tangu kifo chake mnamo Oktoba 24 mwaka uliopita, marehemu Titus Theuri hatimaye alizikwa Ijumaa iliyopita katika eneo la Mukurweini, kaunti ya Nyeri. Mazishi yake yakitia kikomo mvutano wa miezi 3 kuhusiana na kuachiliwa kwa mwili wake kati ya familia na hospitali ya Metropolitan jijini Nairobi, ambapo alifariki akipokea matibabu ya ugonjwa wa kichomi.
The time he passed on 24th of October 2024 at Metropolitan Hospital, the hospital issued the burial permit on 9th of December, but it was written on 6th of December.
Kitovu cha mvutano huo kilikuwa malipo ya bili ya shilingi bilioni 7.3. Familia hiyo inashutumu hospitali hiyo kwa kukataa kuachilia mwili huo licha ya kulipa shilingi milioni 5.7 na kuwasilisha hatimiliki ya shamba kama mdhamini wa kukamilisha malipo hayo.
And the issue is that it took so long for that burial permit to be issued so that the family could have access to the body. And it's a cruel thing because the body was being detained and used as a bargaining chip.
Mwanawe wa kiume wa marehemu alishtumu hospitali hiyo kwa madai ya kuwa na nia mbaya ya kutaka malipo ya bili yote licha ya ishara tosha kwamba familia haikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Hospitali hiyo kwa upande wake imepuuzilia mbali madai ya familia ikidai haikuzuia mwili huo wa mwenda zake.
The problem that the family has is why it took so long for the burial permit to be issued. The hospital has, in effect, admitted that they were holding the body until they get paid. And that is illegal under the law.
Joseph Wahungu, Darubini Wikendi.
Na inatakikana ikae.